Subscribe YouTube channel ya Ukhty Jabu TV kwa ajili ya kupata taarifa zote za Uislamu.
Ummati Muhammad, assalamu alaikum. Unanisikiliza hapa ni Mwajabu Maulidi ama Ukhty Jabu. Leo nimekuletea dua. Dua hii ni dua adhimu kabisa, lakini kabla ya kuelekea katika dua hii, kwanza tujikumbushe maneno ya Mwenyezi Mungu pale aliposema katika Suratul Bakara, nikumbukeni nami nitakukumbukeni, nishukuruni na wala msinikufuru. Na pia amesema Rasulillahi kwamba tofauti ya mja anayemtaja Mwenyezi Mungu na asiyemtaja Mwenyezi Mungu ni sawa na mtu aliye hai na mfu, kwamba aliye hai ni yule mwenye kupenda kumtaja Mola wake na mfu ni yule ambaye hamtaji Mwenyezi Mungu. Na vipi utamtaja Mwenyezi Mungu? Na ukitaka ukaribu wako kati yako wewe na Allah ni dua, ni katika dua, na dua itakufanya uingie katika dhikri muda wote, umtaje Mola wako na umtangulize. Pia amesema Rasulillahi, Mtume Mwenyezi Mungu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dua ni silaha ya mu'min. Kwa hiyo ukitaka wewe Muislamu uwe na silaha yako, dili na dua. Leo nakuletea dua. Dua hii ni dua mujarabu kabisa, ni dua ambayo ukiisoma ewe ummati Muhammad, hata kudhuru mdudu yoyote mwenye sumu. Mdudu yoyote mwenye sumu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu hatokudhuru. Dua hii inasomeka hivi: a'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaqa. Kama una kalamu iandike, a'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaqa. Narudia tena, a'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaqa. A'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaqa. A'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaqa. Narudia tena kwa mara ya mwisho, a'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaqa. Dua hii ipende kusoma asubuhi unapoamka mara tatu na jioni jua linapozama mara tatu. Dua hii hatokudhuru mdudu yoyote mwenye sumu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Na si tu mdudu yoyote mwenye sumu, shari yoyote Allah atakukinga nayo. Mpaka siku nyingine tena, wahadha, assalamu alaikum. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ni Ukhty Jabu TV. Bye bye.